Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena leo pembeni yangu niko na mwanadada mrembo kwa kumwangalia, lakini pia hata kwa tabia zake. Mimi ni Hadija Waziri, leo niko Bungu, wilaya ya Kibiti. Niko atajitambulisha, sitaki nimtambulishe, atajitambulisha, atazungumza kidogo. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Ansila Lugongo, ni afisa ustawi na pia ni MC wa shughuli mbalimbali hasa za kama hivi za Mtoto Afrika na zingine mbalimbali kama zipo huwa nazifanya.
Kamatia. Kwa upande wa kazi zako hizi, naanza na hapa hapa kwenye UMC, tutadili zaidi. Unakuwa unasherehesha Kibiti tu ama na sehemu nyingine?
Nasherehesha Kibiti, lakini na sehemu nyingine kama kunakuwa na shughuli hasa nyingi za kiserikali huwa wananiita na nakuwa naenda kufanya shughuli vizuri kabisa.
Tuzungumzie kwenye mambo ya harusi. Haya inakuwaje?
Haya, kwenye shughuli za harusi pia kama zipo huwa naalikwa na naenda kufanya vizuri kabisa, shughuli zinakwenda zinafana, na unajua kwenye shughuli MC ndo kila kitu. Kwa hiyo shughuli inakwenda ninapotokelezea, kwa kweli shughuli yote lazima iende ifane na watu wafurahi, wakitoka pale nyoyo zao zimekuwa vizuri.
Wanapokuhitaji watu, kwa mfano Mafia wanaangalia kupitia Haswa TV, wanakuhitaji uwashereheshe kwenye shughuli yao, inakuwaje?
Mara nyingi huwa wananitumia kunipigia simu kwa namba yangu, huwa natoa namba yangu. Kwa wengi wananifahamu kwa kunipigia simu. Baada ya kunipigia simu tunakuwa tunaongea, baada ya hapo nakwenda kwenye shughuli yao.
Gharama zinakuwa sio kubwa sana.
Gharama sio kubwa, ni kuongea tu kati yangu mimi na mwenye shughuli na kila kitu kitaenda sawa.
Kwa kwenye shughuli, tuzungumzie shughuli hizi ambazo unafanya. Shughuli gani hasa uliwahi kuifanya ilikuwa bomba kuliko zote?
Shughuli ni nyingi kama hivi za Mtoto Afrika miaka mingi, shughuli ya siku ya wanawake kimwilaya, kwa mfano ilikuwa mwaka jana kimkoa hapa kwetu Kibiti, kwa hiyo nilisherehesha, na shughuli zingine nyingi sana hasa za kiserikali kama zinatokea huwa nakuwa naitwa na nashughulika nazo.
Kipi unajivunia zaidi kwenye kazi yako hii?
Najivunia kwanza sauti yangu nzuri, ucheshi na kuhakikisha kwamba watu wanafurahia.
Mashallah.
Kwa kweli kama afisa ustawi fani yangu naitumia vizuri, pia natumia pia na dondoo mbalimbali kuelimisha umo umo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, hakuna kinachoharibika pale ninapokuwa nimetokea.
Hongera. Kitu kimoja nimejivunia ni afisa ustawi, lakini pia ni MC. Hapa ni kwa nini?
Hapa ni kwa sababu mimi nashughulika sana na jamii. Kwa hiyo ninapotokea kwenye jamii huwa nafanya karibia vitu vyote hivi. Bado naelimisha ndani ya UMC wangu. Kwa hiyo natumia pia fani yangu kuhakikisha jamii inaelimika kutokana na mambo mbalimbali yanayohusu jamii.
Lini ulijibaini mimi yes, nikisimama kweli ni MC wa kusherehesha sherehe?
Kwa kweli tangu awali nilikuwa kwanza napenda hii shughuli. Nilikuwa napenda sana masuala ya kijamii. Kwa Mwenyezi Mungu alivyonisaidia nikaingia kwenye hii fani, nikasema sasa huu ni wakati wangu muafaka wa kufanya ile ndoto yangu.
Je, unafahamu kuwa kwa upatikanaji wa vifaa bora, imara na vya kisasa vya umeme na sola vinapatikana Blata Matelefon? Blata Matelefon ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme na sola aina zote kisiwani Mafia. Wanapatikana Kilindoni mkabala na Roundabout. Fika sasa ujipatie TV aina zote, sabufa, simu za smart na viswaswadu aina zote kwa bei sawa na bure, viroboti, chaji za simu original, pasi za umeme, feni za kisasa, headphone, earphone na vioo vya sola na betri za sola, balbu aina zote, majagi ya kuchemshia maji na vingine vingi vinapatikana Blata Matelefon. Fika sasa Blata Matelefon Kilindoni mkabala na Roundabout, ujipatie vifaa vya umeme na sola vyenye ubora wa hali ya juu na kwa bei rahisi kabisa. Hii si ya kukosa, wahi sasa ufurahie huduma za Blata Matelefon. Unachelewa nini kupata ofa hii?
Kwa pindi tu nilivyokuwa afisa ustawi, kwa kweli na jamii ilinitizama kwa jicho la tofauti, wakaniambia unaweza, na kwa kweli nimeweza.
Wanaokualika sana sana mara nyingi wanakuwa kina nani? Wanaume, wanawake? Kwenye kwa hiyo umefurahi kwenye shughuli.
Karibia shughuli nyingi za halmashauri za wilaya Kibiti huwa nazifanya, huwa naalikwa na huwa nafanya. Kwa pale ninapoitwa kwa ajili ya kushughulikia shughuli za kiserikali kama serikali nafanya kama hivyo. Lakini pia ninapoitwa kwa ajili ya shughuli za harusi na mambo ya jamii naenda kama kwenye jamii. Kwa mimi niko kote kote.
Neno moja kwa wanawake wanaochakarika, wanaojipambania.
Nasema wanawake, huu muda sio wa kulala. Tunatakiwa Tuamke tufanye jambo, wanawake tunaweza. Kwa sio muda wa kulala, tuinuke tufanye jambo. Sisi tumepewa vipawa mbalimbali, tuvitumie. Tuwaangalie wanawake wenzetu waliotoka hatua moja kwenda hatua nyingine, wamefanya nini? Wao wanaweza wakatusaidia sisi na tukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunaweza na tunaweza kufanikiwa. Wanawake sasa hivi tuko juu, tukimwangalia Mama Samia yuko juu, na sisi tukifuata nyendo zake kwa kweli tutafika.
Wewe ni afisa ustawi. Sasa hivi tunaona katika ulimwengu wetu hususan kwa Tanzania, tukizungumza Mafia, Kibiti, Mkuranga na sehemu nyingine, kuna janga kubwa la vitendo vya ukatili kwa watoto wetu. Una neno gani kwa wazazi? Na kesho tu kijaliwa ni siku ya mtoto Afrika.
Na nina jambo la kuwaambia wazazi. Ni kweli hasa kwa Kibiti kwa mfano sisi haya majanga ni mengi mno, lakini tunasimama kwa ajili ya kuelimisha. Kwa siku kama hii nawaambia wazazi, sisi ni kila kitu kwa watoto wetu. Tukae tuzungumze na watoto wetu, tuvunje ukimya. Mueleze mtoto kubakwa maana yake nini, kulawitiwa maana yake nini. Maanake tuna kesi tunazipata, unapomuuliza mtoto umefanywa nini, anasema umebakwa, nimebakwa. Umebakwaje? Hajui. Kwa tumueleze huyu mtoto nini maana ya kubakwa. Ukimwona mwanaume anakufuata anakushika sehemu zako, hiyo ni moja ya kubakwa. Kataa, wazungumze. Kwa wewe unapokuwa karibu na mtoto na kuzungumza na mtoto, unamjengea pia mtoto uwezo wa yeye kuzungumza. Pindi inapokuwa kuna anapata changamoto, naye anakuwa mwepesi wa kuzungumza. Lakini wanawake wengi, wa baba wengi, tuna muda mwingi wa kufanya kazi na watoto wetu tunawaweka pembeni. Hii pia inachangia watoto wetu kuharibika. Kwa tubadilike, tukae na watoto tuzungumze. Tutenge muda kuzungumza na watoto wetu, tuwasikilize wana changamoto gani, na tutabaini watoto wanakumbwa na nini, na hapo tutakapopa msaada tutakapowapa.
Asante, sina la ziada, nafurahi kufahamiana.
Asante sana.
Shukrani.
Amin.
Je, unafahamu kuwa kwa upatikanaji wa vifaa bora, imara na vya kisasa vya umeme na sola vinapatikana Blata Matelefon? Blata Matelefon ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya umeme na sola aina zote kisiwani Mafia. Wanapatikana Kilindoni mkabala na Roundabout. Fika sasa ujipatie TV aina zote, sabufa, simu za smart na viswaswadu aina zote kwa bei sawa na bure, viroboti, chaji za simu original, pasi za umeme, feni za kisasa, headphone, earphone na vioo vya sola na betri za sola, balbu aina zote, majagi ya kuchemshia maji na vingine vingi vinapatikana Blata Matelefon. Fika sasa Blata Matelefon Kilindoni mkabala na Roundabout, ujipatie vifaa vya umeme na sola vyenye ubora wa hali ya juu na kwa bei rahisi kabisa. Hii si ya kukosa, wahi sasa ufurahie huduma za Blata Matelefon. Unachelewa nini kupata ofa hii?